Nam, tumerudi mara baada ya mapumziko mafupi na tulikuwa wote kuanzia pale saa 3 na shughuli inaendelea hapa viwanjani mpaka pale saa 6, tukianza soka la nyumbani na joto la Afrika tukiwa tumemaliza. Ameondoka hapa Michael Hyera pamoja na Abdul Karim Sef Kurabash, na sasa tunakwenda kuangalia Kijiwe cha Bundes. Ayubu Injo yuko hapa, Plodi Mpambo pia niko naye, lakini kwanza lazima tusalimiane wazee wa Kijiwe cha Bundes bwana. Mambo magumu magumu yale
Mambo fulani ya Kijerumani.
ya Kijerumani
Roho ya Adolf Hitler ndio tuko nazo hapa.
Sehemu hii ambayo Michael Hela ndo huwa hapendi kukaa kaa.
Yule chuma alikataa Ujerumani kuitwa taifa mama. Alisema hili ni taifa baba.
Hawezi kuitwa taifa mama.
Taifa mama, hili taifa baba.
Taifa baba.
Kwa kuwa mtu fulani mgumu.
Plodi vipi?
Shwari, mambo vipi?
Weekend inaendaje bwana?
Ah, salama, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Tunaianza.
Ndio wiki tumeanza.
Imemalizika vizuri, siko salama, tunaianza vyema tena leo.
Sasa
AbuuYusuf, ndugu yangu naona umefika.
Kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Mimi nafikiri kijiti tukupe wewe sasa utuletee cha yale ambayo umetuletea ya mitandaoni.
Sasa.
kabla tujaenda kuna neno alikuwa anatumia Hassan, kama unalikumbuka mtandaoni kuna neno lingine mkondoni.
Sio utondoti lakini wala utuo.
Lile bwana mimi mwachie mwenyewe.
Mkondoni.
Naam Abu bwana, kuna lipi huko katika mitandao?
Kwa ulimi. Kwenye mitandao ya kijamii mengi yamechomoza, ama mengi yamejiri na mengi yameandikwa na watu wamezungumza mengi pia hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Maana jana ilikuwa siku ndefu kidogo.
Naam.
Wengine wamelala alfajiri, kwa hiyo ni mambo yote weekend ni huku nyuma vitasa, lakini wamekuja tena wamekesha mkutano na nini na nini, uchaguzi, mambo yakawa mengi kiukweli.
Kulikuwa na vitasa weekend hii. Ndio. Ndio. Sawa, karibu sana.
Sawa, Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Twitter walikuwa wanatukumbusha kile ambacho kimetokea katika mkutano ambao ulifanyika. Mikutano ilikuwa ni miwili, mkutano mkuu wa Simba pamoja na ule mkutano wa uchaguzi, ambapo katika mikutano yote hiyo miwili ilikuwa ni mikutano ya kwanza kwa Ahmed Ali, huyu ni meneja wa habari ama meneja wa kitengo cha mawasiliano na habari wa klabu hiyo ya Simba, ikiwa ni mara yake ya kwanza, na wakauliza yeye alikufurahisha kwa asilimia ngapi? Kwa sababu jana alikuwa na vituko vituko, unajua Ahmed mambo yake vituko vituko haviishi vya hapa na pale. Simba tukisalia hapo hapo kupitia ukurasa wa Ahmed Ali mwenyewe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo, kupitia ukurasa wake wa Instagram alituonyesha matokeo ambayo yalitajwa katika uchaguzi ule. Sasa kama ulikuwa ukuzipata vizuri zile namba wakati zinatajwa, namba zenyewe ndo hizi hapa. Murtaza Mangungu akirejea katika nafasi yake alipata kura 1311 na wakili Moses Kalua 1042, huku matokeo ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi nao yakiwa hapo kama yalivyo chini hapo, Dr. Saif Ramadhan Muba, Asha Baraka, lakini alikuwepo CPA Isa Masud Eid pamoja na Dr. Rodney Chiduo na wengine ni Seleman Harub, katika wale zile nafasi tano za wajumbe kutoka Simba Sports Club. Hawa ni wajumbe wa Simba Sports Club, afu kuna wajumbe wengine kutoka upande wa management ambapo nao wanaenda kukutana pale.
Chairman amerudi kwenye kiti chake.
Kocha chairman amerudi akitetea nafasi yake na bila shaka ni miaka minne mingine pia ambayo ataenda kutumikia klabu hiyo ya Simba.
Yeah.
Huyu ni Hussein Masanza ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Singida Big Stars. Anasema Kaseke ni mchezaji muhimu ambaye wataenda kumkosa kwenye mechi ngumu dhidi ya Simba, na hii ni Ijumaa, ni Ijumaa hii ya wiki hii wanaenda kumkosa ya NBC.
Mechi ya NBC
Kaseke hatokuwepo katika mchezo huo.
Nakumbuka.
Ni mchezaji muhimu lakini hatokuwepo katika mchezo huo kutokana na majeraha pengine yanayomsumbua mchezaji huyo Deus Kaseke atakayekosa mchezo dhidi ya Simba Ijumaa, na mchezo huo utauona hapa hapa Azam Sports 1 HD.
Sasa inaonekana isemekana kama yuko kwenye adhabu ile.
Ni adhabu
Hiyo adhabu, kuna vitendo vya alihusishwa na vitendo vya kishirikina vile.
vya kinidhamu. Okay, mambo ya kinidhamu.
Kwa hiyo adhabu imemkumba ile na kukosa huu mchezo.
Mechi tatu na faini ya 500,000.
Sawa sawa. 500,000.
Mechi tatu.
Ni katika ule mkeka uliotoka juzi wa adhabu zile.
Uliotoka juzi.
Na adhabu ile kama ya Gadiel Michael.
Kweli kabisa. Sawa sawa. Fiston Mayele kupitia ukurasa wake wa Twitter sio kwa maanisha nini huyu jamaa. Amemtag kwanza mtoto wake Manet Fiston akisema kwamba kama unataka baraka tafuta kule Kongo AC Vita kama ulifanya vizuri na sio hapa Tanzania bana. Afu akacheka.
Anasema?
Mimi nimeelewa.
Kama unatafuta baraka Basi kazitafute kule Kongo.
Kongo.
AC Vita ulifanya nini? Afa akacheka.
Alifanya vizuri. Amesema AS Vita kama ulifanya vizuri sio hapa Tanzania.
Kama ulifanya vizuri.
Mimi nimemuelewa.
Umemwelewa?
Wewe umeelewa?
Mimi nimemuelewa.
Mimi nilileta hapa kwa sababu mashabiki wetu wa Viwanjani pengine wanaweza kuwa wanajua jambo lolote, na pia wanaweza kutuandikia pia kupitia ukurasa wetu wa Azam TV
Umemwelewa vipi? Claude, umemwelewa?
Kutokana na yaliyojiri, na mimi nimemuelewa.
Sports. Na wewe umeelewa?
Mimi nimemuelewa.
Au ndio ile hivi rangi za
Nimemuelewa.
Singe
kinyoka nyoka ndio rangi za gani hizo?
Umezikumbuka hizo?
Rangi za kinyoka nyoka ni nini?
wewe ndo bado angefafanua pale tungemuelewa rangi
Ah.
Kwa
gani za kinyoka nyoka kwa
Za
ufasaha zaidi.
Kwa hiyo
kinyoka nyoka.
ufasaha.
kauli hii inaendana na ile ya kinyoka nyoka.
Lakini kwa jinsi inavyoonekana, unajua yule mtoa kauli alisema baraka, yani kuna baraka ambazo amekuja kupewa.
Kwani nyoka wengi waga na rangi,
Nyoka ya wao
Nyoka na rangi nyingi,
kuna
wengi wana rangi nyingi, kuna
kuna
wengi wana
jeusi,
yule wa kijani anaruka yule.
wa kijani. Alafu kuna yule anaitwa cobra yule mweusi.
Anaruka. Mweusi.
kuna cobra.
Alafu kuna wengine waga na rangi rangi nyingi. Kwa mfano
Njano njano pia wapo.
Black Mamba yule mweusi.
lile likubwa kubwa lile lenye meno mawili ya mbele hivi, lile kama la njano njano hivi lile.
Ya mbele yupo. Hatari.
Njano.
Hiyo sio chatu hiyo.
Kama chatu fulani hivi, ana rangi rangi ya njano njano hivi.
Kama chatu fulani. Wenyewe wanamuita sawaka.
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 Ndo rangi pengine ndo rangi za kinyoka nyoka zenyewe. Sawa, huyu ni Fiston Mayele. Unajua mambo mengi sana mitandaoni yakiendelea. Kupitia ukurasa wetu wa Azam TV Sports. Jambo la wananchi, Yanga watafurahi kuanzia majira saa 2 usiku na kupitia chaneli ya Azam Sports 3 HD. Kupitia chaneli hiyo utashuhudia kile ambacho Yanga wamekuandalia, na chenyewe wamekuambia kwamba Yanga watafurahi ama wananchi watafurahi kwa kile ambacho wamekiandaa. Hao ni Yanga kupitia ukurasa wetu wa Azam TV Sports na jambo lao hilo ambalo litakuja majira ya usiku kama ambavyo imeandikwa hapo. Usikose kutazama Azam Sports 3 HD. Unajua Azam Sports 3 ilikuwa busy kweli kweli jana, lakini pia na leo ina jambo pia kuanzia majira hayo ya saa 2, pia usikose kufuatilia. Al Hilali bado wako Tanzania jamani, msione wapo kimya.
Omdurman, watu wa Sudani.
Bado wamesalia na mechi mbili, zimesalia mechi mbili.
Wapo Tanzania. Wamesalia na mechi mbili na
Na Azam na Simba.
Yeah.
Azam na Simba. Hapo unapoona ni Bunju katika viwanja vile vya Simba, viwanja vya mazoezi. Mashabiki walikuwa wakijitokeza hapa kwenda kuangalia kile ambacho wanakifanya, na wenyewe unaona vile vi emoji vya upendo wakionyesha hapo na bendera ya Tanzania pia wameiweka, au ni Al Hilal Sports Club kupitia ukurasa wao huo wa Twitter wakitukumbusha kwamba bado wapo sana kweli kweli. Haya, Prodi ilikuwa naongea naye kuhusiana na masuala mazima ya tennis, akaniambia bwana, usikose taarifa yoyote ya tennis bwana, nataka tusikie jambo gani limejiri huko, na bila shaka kwenye Zilizobamba pia utakuja kusikia kwa undani, lakini mimi hapa na kukumbusha tu kile ambacho kimetokea weekend hii jana. Unayemuona hapo Novak Djokovic alishinda taji lake la 10 la Australian Open, na katika taji hili la 10 linamfanya kuwa moja kati ya wachezaji wenye Grand Slam nyingi akiwa na Grand Slam 22 sawa na Rafa Nadal ambaye naye ana Grand Slam 22. Tutakuja kuangalia katika posti inayofuata katika ule msimamo namna ilivyo. Grand Slam 22 kwa Rafa Nadal, Grand Slam 22 Novak Djokovic, na alistaafu juzi tu Roger Federer akiwa na Grand Slam 20. Huyu ndo alikuwa baba lao kabla ya vijana kuja kufanya poa pia baadaye, ambapo Nova pamoja na Rafa ndo wamebaki wakiwa na fukuzana fukuzana katika zile papatu papatu za ubingwa wa michuano ya tennis. Kumbuka Grand Slam ni michuano kadhaa ambayo ni michuano minne tu. Kuna Australian Open ambayo hii imeisha nayo ina hadhi ya Grand Slam, lakini kuna michuano mingine ya Wimbledon ya pale Uingereza, michuano mingine ni ya US Open inayofanyika Marekani, na michuano ya nne ni ile ya Roland Garros ama maarufu inaitwa kama French Open, watu wengine wanaita hivyo, na yenyewe ni michuano yenye hadhi ya Grand Slam. Wachezaji wawili pekee ambao wameshinda Grand Slam 10 plus ama 10 na kuendelea ni Rafa Nadal akiwa na Grand Slam 14 za Roland Garros ama French Open, na Grand Slam 10 ambazo umeziona hapo ni za Novak Djokovic akiwa amezishinda kwa Australian Open. Bana, hatari ya jamaa.
Unajua huyu jamaa mimi nahisi alikuwa anaishi pasipo pressure kwa sababu Roger Federer, Rafael Nadal ni majina ambayo makubwa sana kwenye tennis.
Makubwa afu kwa mzidi umri kidogo na nini.
Kwa hiyo yeye amejua kupita katikati yao hapa na kwenda kufanya yake pasipokuwa na pressure yoyote. Unajua kuna ile mnashtuka, hey, kuna mtu katikati yenu tayari, hey, Huyu hapa.
Kuna mtu
Kwa hiyo nafikiri ndicho kitu ambacho kimetokea kwa Novak Djokovic, mchezaji ambaye amekuwa kwenye kiwango kizuri sana.
Kimetokea. Afu kumbuka msimu uliopita hakushiriki michuano hii ya Australian Open
Akushiriki
Yeah.
kwa sababu alikuwa hajadunga zile sindano za COVID ama chanjo za COVID.
sindano ya COVID.
Kwa akawa ameshindwa kushiriki michuano hiyo. Amesubiri msimu huu ambapo masuala ya COVID yametulia na nini, amerejea na kuendelea kufanya yale ambayo alipaswa kuyafanya msimu uliopita.
Ameibuka.
Ameibuka.
Na hata alikuwa anahofia kwamba labda jeraha la msuli nao lingemsumbua, lakini mwisho wa siku mwamba
Ila unapozungumzia injury prone bwana ni Rafa Nadal. Rafa hapa tunapozungumza saizi ni injury tayari
Rafa Nadal tayari.
Rafa Nadal
ameshapata juzi tu. Jamaa ana injury nyingi. Pengine angekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaongoza kwa Grand Slam za kutosha.
za kutosha.
Lakini da injury.
Injury inamsumbua.
Injury nyingi sana.
Injury nyingi mno. Sawa, David Austin huyu ni mwandishi wa habari wa chombo cha The Athletic ya hapo Uingereza. Anatuambia kwamba jana kilichotokea kama saa kadhaa tu zilizopita, kilichotokea bwana ni Arsenal kupeleka bid nyingine ama kupeleka ofa nyingine kwa Brighton ya takriban pound milioni 70 na ikakataliwa pale pale ilipopelekwa tu. Hayo ni wakuchelewesha, wakaikataa. Paundi milioni 70 kumnasa kinda huyu Moses Sido. I say. Hatari. Mimi nadhani hao wanahitaji kama paundi 90 plus hivi wapeleke Arsenal.
Paundi mili
Kaka, kuna mtu anataka kupigwa chambavu.
Unaweza wakamnasa huyu kijana.
Nakwambia ukweli.
Lakini unakumbuka post yake juzi ameandika waraka mrefu akilalamika, bana, nimetoka katika familia ngumu, watu wengi wananitegemea huko nyumbani
Yeah.
wanamtegemea yeye.
kwetu, kwa hiyo ingependeza klabu yangu ikaniacha niende kuangalia challenge nyingine ama changamoto nyingine ambazo pengine nazo zitamuongezea kipato, kwa sababu signing fee ni kubwa, mshahara utakuwa mkubwa.
Changamoto zingine au labda wamboreshee
Brighton ujue.
Brighton hawezi kumboreshea
Brighton hawezi kumboreshea kwa
Ila
kwa kiasi kile ambacho anakitaka.
sababu unajua ulama, kila timu ina bajeti yake. Kila timu ina spend vile ambavyo ipo kwenye makaratasi.
ina bajeti. Lakini sasa katika contract ile kuna vipengele kwamba ikishafikia hapa kuna percent inaongezeka.
Sasa bado labda
Sasa ndo hapo inakuwa issue. Unaona, kwa mfano vijana kama hawa mara nyingi chochote kinachokuja kwenye makaratasi umeshahangaika huko ulikotoka, utakikubali tu. Yaani kwa wakati ule utakikubali kwa sababu unahitaji.
Yeah.
Yaani utakikubali. Lakini inapotokea umefanya vizuri, alafu club kubwa kama Arsenal zinakuhitaji
Alafu unaona kile ambacho unakifanya kwa klabu yako.
na unakiona kabisa kwamba mimi nina uwezo huu wa kucheza hapa, na unauona uwezo huo hata kama miaka miwili nyuma ulikuwa uone, hapo ndo shida inapokuja, wanakurejesha kwenye makaratasi bana, kwenye karatasi unaona kilichokuwepo.
Lakini ujue mimi kinachonivutia kwenye hili swala ni kwamba ujue Brighton waliamua kuonyesha ubabe wao pia. Kwa sababu walimwambia bwana, wewe kama unaona unataka kwenda Arsenal basi kaa nje mpaka hiyo Jumanne, kwa sababu Jumanne si ndo dirisha linafungwa.
Ndio. Dirisha lilikuwa nafungwa.
Kwa hiyo kama unataka kuondoka usije training,
Yeah, tulia.
Alimwambia hivyo.
tulia nje. Na wako tayari kumwachilia.
katumia njia ya nani ambaye amejiunga na Arsenal hivi karibuni,
Kwa hiyo nadhani kama wakikubaliana pengine mambo yataweza kukaa sawa, lakini asije akajirudia kwa yaliyomtokea ile kijana wa Marseille.
Alikuwa ni
Jina limenitoka kidogo.
Bamba Dieng.
Bamba Dieng.
Baba Dieng, ambaye alikuwa anasema okay anaenda kuhamia timu ya Leeds, afu ghafla mambo yakabadilika dakika ya
Yeah.
Ikabadilika ya.
mwishoni.
Yakabadilika, matokeo yake akakosa zote, zote
Akashindwa, akakosa huku na huku.
Kote alikosa.
akazikosa.
Akarejea pale pale Marseille.
Ase.
Kuna mchezaji amejiunga na Arsenal hapa karibuni.
Kwa ni milioni 70 nyingi sana.
Aligoma mazoezi mpaka klabu yake ilipokuja kumuuza pale pale Brighton.
Trossard.
Yeah, Trossard.
Trossard huyo alicheza na Samatta huyo jamaa wakati huo.
Yes, aligoma, yeah, aligoma mazoezi. Mwishowe Brighton wakaona isiwe shida kwa sababu pia Trossard ashagoma mkataba tangu msimu unaanza.
Tangu afu akiangalia, unajua Trossard naye akiangalia umri nao unakimbia.
Manake alikuwa
Miaka 30 saizi anaenda na nini tena itawa afu chance ya Arsenal ndio imetokea hii hapa.
ya manake kama msimu ungeisha alikuwa yuko huru. Kwa hiyo wakapokea chochote kile.
Wewe mwenyewe utaililia. Sawa. Kupitia ukurasa wa BR Football wanatukumbusha kila ambacho kinafanywa na Mwafrika huyu anaitwa ni Nigeria Victor Osimhen akiwa na mabao 15 mpaka sasa katika michezo 20 ambayo amecheza akiwa na Napoli. Napoli wanaongoza msimamo wa Serie A wakiwa na zaidi ya pointi 13 clear pale juu kabisa, wakiwa wameshikilia usukani. Jana walishinda mchezo wao dhidi ya Roma mabao 2-1. Huyo unayemwona hapo ni Victor Osimhen, moja kati ya Waafrika ambao wanafanya vizuri na pengine anaweza kaja kuwa Mwafrika wa kwanza kuchukua kiatu cha dhahabu katika michuano hiyo ama katika mashindano hayo ya Serie A, ligi kuu ya kule Italia.
Sasa ana mabao 15 na anafuatiwa na Mwafrika mwingine Lookman akiwa naye na mabao 12. Kwa hiyo tuna na jana kaweka pia yule wa
Kaweka tena jana. Kaweka.
Lookman.
Atlanta.
Ademola Lookman.
Ademola Lookman.
Kwa hiyo tuna chance kubwa Afrika kusimama kidedea huko kama ilivyokuwa jina la Eid Salum Kidedea katika Serie A msimu huu. Tuangalie ambacho wanapitia Liverpool kwa sasa. ESPN FC wanatuambia kwamba msimu uliopita Liverpool walikuwa manusura wabebe vikombe vinne, quadruple unaweza ukaita hivyo, vikombe vinne unavichukua, achana na ile nani treble.
Treble.
Hii quadruple waga ni vikombe vinne.
Minne ya.
Kwa hiyo pengine ongeza kuchukua, lakini mpaka sasa Liverpool ametolewa katika michuano ya FA, ametolewa katika Carabao, anashika nafasi ya 9 kwenye Premier League ama ligi kuu ya Uingereza, na mpaka sasa anaenda kukutana na Real Madrid katika hatua inayofuata ya Champions League. Kwa na hali ngumu kweli kweli.
Afu wote kama choka choka hivi. Real naye.
Real nayo ana hali mbaya. Jana katoka sare, alafu Barcelona kapanda pale juu pointi 5 clear.
Sasa yeah.
Da.
Anamwacha Madrid.
Sema Liverpool bwana, unajua Liverpool Madrid bora kukutana naye finali.
Sijui hali.
Huwezi kuchomoka. Lakini Liverpool kwenye hizi nights za Champions League wanaweza kuwa vibaya kwa kiasi gani, lakini ile nyimbo tayari tena wakiwa pale Anfield
Hatari sana.
You never walk alone.
wanakuwaga wanyama sana wa jamaa. Yaani ni timu ambayo binafsi naiogopa sana.
Sasa nikufresh na hii hapa. Inaki Williams ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza miaka 7 mfululizo bila kupumzika, lakini jana alikosa mchezo wa Athletic Bilbao ambao walifungwa na Celta Vigo bao 1-0, bao la Iago Aspas. Iago Aspas bado anaendelea kuwasha moto na umri wake hivyo hivyo, lakini bado yumo tu.
Iago Aspas
Na huyo ni legend wa Celta Vigo, yani hajatoka pale. Sawa, Inaki Williams amecheza michezo 251 consecutive, yani mfululizo michezo 251, na jana amekosa mchezo kwa mara ya kwanza ikiwa ni takriban miaka 7. Inaki Williams. Hivi huyu jamaa
Michezo 200.
51 mfululizo, miaka 7 mfululizo anacheza na Athletic Bilbao, hajapumzika mechi hata moja.
51, miaka 7 mfululizo anacheza. Wachezaji kama hao wakipata majeraha huwa wanakaa, yani
Hayo mambo hayo.
Sasa kakaa mwezi miezi.
wanakaa nje muda mrefu sana. Tunamshuhudia N'Golo Kante hivi sasa anaonekana kuwa injury prone. Kuna kipindi alicheza miaka 3 sio 4 mfululizo pasipo
Injury prone. Mfululizo hajapumzika.
Mfululizo wakati kwa Leicester,
kupumzika. Ametoka Leicester anauasha mechi zote kwa dakika 90,
kaja Chelsea,
Chelsea zote, timu ya taifa.
kaingia Chelsea, Faransa.
timu ya taifa ya Ufaransa.
Kwa hiyo Kante alizima kama miaka 3 4 hapa, lakini hivi sasa Kante hata ukimsalimia good morning akiitikia tu kaumia. Yaani ukimsalimia tu akiitikia kaumia.
N'Golo Kante.
I say hatari sana. Huyu ni Inaki Williams, moja kati ya rekodi ambazo ameenda kuivunja miaka 7. I say, si mchezo. Bwana, Super Bowl ni moja kati ya fainali ambazo tunazitarajia tarehe 13 ya Februari, mwezi unaofuata tu hapo, kesho kutwa tu hapo. Super Bowl inaenda kuchezwa ikiwa Eagles pamoja na Chiefs ndio wameingia katika fainali hizo. Sasa uzuri wa fainali hizi ni kwamba utazishuhudia kupitia hapa hapa Azam TV katika chaneli namba 120 ESPN. Na Super Bowl hii itakuwa majira saa 8 na dakika 30 za usiku, na ambapo utaenda kwenda kushuhudia mastaa kibao wa Marekani wakishiriki katika michuano hiyo. Na uzuri wa michuano hii kwamba bwana yule msanii Rihanna, kipenzi cha Idi Salum Kidedea, atakuwepo pale katika ile halftime show. Rihanna atasimama kwenda kuburudisha watu. Nakumbuka halftime show ya msimu uliopita walisimama wale wazee wale malegend wa hip hop walikuwepo.
Kulikuwa malegend wa hip hop,
Kwa hiyo ilikuwa ni
Wakina 50 Cent
Eminem,
burudani kweli kweli.
sijui
Snoop Dogg, Dr. Dre, 50 Cent, yeah, walipiga piga sana pale, yeah.
Dr. Dre, 50 Cent walikuwepo, Eminem pia alikuwepo katika ile halftime show ambayo ilifanyika pale. Sasa kikubwa cha kufanya kwa sasa, wewe lipia tu kifurushi chako cha 35,000 kwa sababu mpaka tarehe 13 kitakuwa bado kiko hai na utaenda kushuhudia michuano hiyo ya Super Bowl ama ile finali ya NFL, michuano hii ya Marekani ama unaweza kaita National Football League ya Marekani. Wenyewe wanaita Marekani ile ni football ya mikono ile, American football.
American football.
Lakini kwa sisi ambao tumezoea bana football ni mguu.
Wao wanaita soka.
Alafu ile wanaita soka.
Wenyewe wanaita soka hii ya mguu.
Sawa sawa.
Sawa, vile tu AbuuYusuf, na hiyo ilikuwa ni mitandaoni. Tumemaliza hivyo. Kurasa zetu zinafahamika ama Azam TV Sports ama Azam TV TZ. Ingia huko utatupata kwa taarifa mbalimbali nyinginezo. Kijiti hiki nikirejeshe kwa Eid Salum Kidedea, na mimi ndo naondoka bana, kapata kidogo cha kudondosha maana koo.
Ndio. Sisi tunakushukuru sana Abu, umetuletea maalumati mengi sana mitandaoni na watazamaji wetu watakuwa wameenjoy kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Na
Sawa.
Kumi daima damda.
Azam TV,
Burudani kwa wote.